Ambavyo nadhani mwanzoni mnatuambia wakati wa Mzee Mtei, kwa sababu mlipoanza katiba ilikuwa ina ukomo wa mtu kugombea mwisho mara ngapi eh?
Mara mbili.
Mara mbili, wakati wa Mzee Mtei na wakati wa Bob Makani, si ndio?
Ndio.
Alafu kilichosababisha mbadilishe katiba ni hiyo uliokuwa unasema kwamba mtu anaondoka alafu mnatafuta mtu mwingine wa kuokoteza, si ndio?
Pamoja nayo.
Pamoja na hayo
Yes.
Kwa hiyo mwanzoni, mwenyekiti, ni palikuwa na ukomo kwa maana kwamba huwezi kwenda zaidi ya vipindi viwili.
Mwanzoni huwezi kwenda zaidi ya vipindi viwili.
Nani alibadilisha hilo?
Tulibadilisha chama, sio mtu. Chama kilibadilisha, mkutano mkuu wa chama ulibadilisha kwa kuangalia mahitaji ya wakati. Sasa nirejee ambacho niliwaambia nitawasomea ili muweze kuelewa genesis ya jambo hili.
Ndio.
Kwanza kujibu swali la Masudi, hakuna mtu yeyote ambaye amezuia mabadiliko ya katiba. Kwa hiyo mwanachama yeyote, kiongozi yeyote wa chama, bila kujali ngazi yake, anaweza akapendekeza mabadiliko ya katiba ya Chadema, na utaratibu uko ndani ya katiba. Hilo la kwanza. La pili, hapajawahi kutokea kiongozi yeyote akalekezo kuhusu badiliko lolote likakataliwa. Katiba ya chama sio maamuzi ya kiongozi mkuu wa chama, wala sio maamuzi ya kamati kuu ya chama, ila mabadiliko ya katiba ya Chadema ni zoezi shirikishi, na nitafafanua kwa shirikishi kwamba uamui tu Mbowe unataka kiwe hiki kikawa, kinashirikisha kuanzia ngazi ya majimbo chini. Hii ni taasisi ya kidemokrasia ambayo tumeijenga kwa umakini mkubwa. Nne, hoja hii imeibuliwa na kupata nguvu baada ya kuzungumzwa na makamu wangu ambaye ni mgombea mwenzangu, mgombea mwenza, sio mgombea mwenza, ni mshindani wangu katika nafasi ya wenyekiti, lakini vile vile ana sifa ya amekuwa mwanasheria wa chama, amekuwa mwanasheria mkuu wa chama, amekuwa mnadhimu wa kambi yetu ya upinzani bungeni, nikiwa mwenye kiongozi wa upinzani amekuwa mnadhimu wangu. Kwa hiyo tumefanya kazi kwa miaka mingi, tumedumu kwenye kamati kuu kwa zaidi ya miaka 20 pamoja. Pamoja, si peke yangu nimekaa miaka 20, wako wengi waliokaa miaka 20. Sasa hajawahi kurezi hoja, na yeye ndo alikuwa central kwenye kujenga katiba hii na anaijua vizuri. Kwa hiyo katika haya mambo ya kisiasa kuna wakati zinajengwa propaganda. Na propaganda ni nini? Propaganda ni sanaa ya kijamii na kisiasa ambayo inajaribu kubadilisha ukweli kuonekana uongo na uongo kuonekana ukweli. Lakini uzuri ni kwamba pawepo rejea kama hizi ninazozisema sasa hivi, tunamaliza ubishi. Sasa naomba niwarejee kwenye katiba ya chama chetu. Sura ya 9. Sura ya 9 ya katiba 9.0 inazungumza mambo ya jumla kuhusu katiba na kanuni za chama. 9.1 marekebisho ya katiba. Fati, inawezekana nikawa mimi nasema nikaonekana labda najitetea.
Unataka Feti ya kusaidia kusoma?
Nataka Fati asome.
Unaweza ukawa unatoa kichwani.
Kana mwenyewe bwana anatoa kichwani, akaonekana mwenyekiti. Soma marekebisho ya katiba ya Chadema. Nisiseme mimi, mtasema Mbowe labda anakariri.
Sawa. Sasa mheshimiwa, hapa ni 9.1.1, natakiwa kutamka hivyo. Haya, mapendekezo ya mabadiliko yoyote ya katiba yatafanywa na Baraza Kuu la Taifa kabla ya kuidhinishwa na Mkutano Mkuu wa Taifa. 9.1.2 nasema mapendekezo yoyote ya mabadiliko ya katiba yatafikishwa na kujadiliwa na kamati ya utendaji za majimbo, wilaya kabla ya Baraza Kuu kuandaa rasimu ya mapendekezo kwa mkutano mkuu. 9.1.3 inasema mkutano mkuu ndio wenye mamlaka ya kubadili katiba ya chama. Na 9.1.4 inasema mapendekezo ya marekebisho ya katiba yatafikishwa kwa kamati za wilaya sio chini ya siku 30 kabla ya tarehe ya mkutano mkuu unaohusika kujadili mabadiliko. Kamati za wilaya zitatakiwa kurejesha maoni yake katika siku 21 tangu tarehe ya mapendekezo kutumwa.
Asante Fati. Sasa naomba niwaulize Ndugu watangazaji na Watanzania wenzangu wanaonisikiliza, plani ya katiba ipo tena shirikishi, wala haiamuliwi katika ngazi ya taifa, kwa sababu katiba inahusu wanachama kwa mamilioni. Na maana ya katiba ya chama inatoa mifumo ya kiuongozi, mifumo ya kiutawala na mifumo ya maamuzi. Kwa hiyo wewe kama ni mwanachadema unaweza ukaandika kwa tawi lako likaenda mpaka wilayani, ukaomba ikaja taifa, tukatayarisha kinachoitwa white paper. Inasambazwa kwenye wilaya zote, kamati za utendaji, mikutano mikuu kwa inakaa, inajadili, inaleta mapendekezo yake. Kwa hiyo kuna process, wala sio jambo la kuzuka tu kusema tunalianza usiku wa leo.
Natamani swali langu liingie hapo, Mheshimiwa Mwenyekiti.
Naomba ulihifadhi Caesar tafadhali. Tutarudi tu kwa mheshimiwa kwa sababu tuko naye.
Lakini kuna Kija pia ana swali na bila shaka lina mwendelezo wa hiki ambacho
Yeah, naomba Kija nimpe nafasi.
Hiyo acha tumlinde Kija.
tunakiongea.
Hiyo sasa
Sawa.
Wacha tumlinde Kija, yaani nafasi ya Kija.
hivi haikuhusu tena wewe. Swala la linaingia au haliingii haikuhusu.
Asanteni sana kwa kunilinda. Mwenyekiti, nimekuwa nikifuatilia maelezo yako kuanzia mwanzo pale tulipoanza, lakini nikitaka kuhusianisha maelezo yako ya mwanzo na maelezo ya swali lililopita la mtazamaji au msikilizaji na Siza akajazilia pale, ulimnukuu Mwalimu Nyerere na kunukuu wakati tukitafuta maoni ya Watanzania kuhusu kuwa na mfumo wa vyama vingi, Tume ya Nyalali ikaundwa, maoni ya wengi yaliukataa mfumo, lakini wachache waliukubali mfumo, na ukaeleza kwamba busara za Mwalimu Nyerere na kutokana na wakati ule aliona kwamba tunapaswa kuwa na mfumo wa vyama vingi. Lakini nikikunukuu hapo umeeleza kwamba kuna wengi unatakiwa kuwapa, lakini wachache unatakiwa kuwasikiliza. Kwa maana ya wengi wanakuhitaji wewe kuendelea kuwa mwenyekiti wa Chadema, lakini wapo wachache wanaokukataa. Lakini wewe umeona uchukue maoni ya wengi ambao wanakutaka kuendelea kuwa mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo, ndio sababu inayokulazimu wewe kugombea tena katika kipindi kingine cha uwenyekiti Chadema. Sasa Mbowe ni mmoja kati ya viongozi ambao wanatajwa kuwa wana hekima, wana busara kwenye masuala mbalimbali. Kwenye hili, kwa nini usitumie busara zako kwamba kama alivyotumia Mwalimu Nyerere kipindi kile kwamba wengi wanakutaka, na umezungumza hapo kwamba mtu anayebeza maendeleo ya Chadema huyo atakuwa na jambo lake jingine, kwa maana ya kuna maendeleo na mafanikio makubwa sana ambayo kipindi chako cha miaka 21. Na nitauliza swali jingine hapo baadaye, lakini tujibu hili kwanza. Kwa nini busara zako zisikunihitaji? Kuna wachache ambao wanahitaji, lakini kwa busara tu kwamba huu wakati inawezekana ikawa nimeifikisha Chadema sehemu, kwa nini nisipishe wengine waweze kuendelea hapo?
Okay. Asante Kija kwa swali zuri.
Mike.
Sogeza mic mwenyekiti.
Oh, kwa swali zuri. Narudia. Natafuta neno sahihi zuri la Kiswahili ambalo litafanya jadala uwe mtamu zaidi. Lakini niseme tu Kija kwamba kwenye vyama vya siasa vya upinzani, nilizungumza mapema kidogo, labda kuwapata wagombea, kuwapata viongozi, kuwapata watu wenye maono sio kazi nyepesi, kwa sababu watu wengi wanakimbia wajibu huu. Moja. Pili, tuna mission ambayo tunaipigania, tuna maono tunayopigania, hatujayafikia na bado tuna kazi kubwa mbele. Mimi kama mmoja wapo wa waasisi wa chama hiki nikiangalia tulikofika, tumepiga hatua kubwa sana, lakini bado hatujafikia malengo yetu. Sio kipindi cha kupunguza nguvu kwa watu kuchukua likizo katikati. Sijawahi kujichagua, na natamani na mimi nikikuwa na maisha yangu corporate, lakini unaangalia na waacha wenzangu wanaopigana. Kazi ya upinzani ni vita. Hakuna majenerali wanaokimbia vita wakasema ni majenerali, wanapigana mpaka aidha wanafia kwenye bato ile ambacho walikuwa wanakipigania. Sasa sisemi mimi lazima niwe peke yangu. Wako wengi na wengi wanapigana kwenye chama hiki.
Wala hakuna mtu hata mmoja ameshanyimwa fursa ya kukiongoza chama hiki, na maamuzi wala hafanyi Mbowe peke yake. Sasa hoja inakuja hivi, kwa sababu sijichagui, tunatafuta watu kwa udi na uvumba usiku na mchana. Binadamu wote kwa mujibu wa falsafa ya Mwalimu ni sawa, Mwalimu ni sawa. Lakini ukienda kwa George Orwell kama mwandishi wa habari, sio habari, mwandishi wa riwaya literature, alikuwa ni mtu wa literature wa Uingereza. George Orwell aliandika kitabu cha Animal Farm. Kama mnakumbuka kitabu fulani cha Animal Farm ambacho kilivuma, kimeandikwa 1947, ni classic book. Kwenye kitabu cha Animal Farm George Orwell anasema all animals are equal but some are more equal than others. Inawezekana wote tukawa tunafanana, lakini miongoni mwetu yawezekana kija akawa na kipaji zaidi ya eneo fulani, tukahitaji kipaji chake. Ndo hoja yangu ya mwanzoni kabisa nilijenga kwamba kazi ya siasa ni teamwork, kila mmoja anahitajika kwa uzito wa kazi iliyo mbele yetu. Wala si kweli kwamba tuna privilege. Kwa mfano leo watawala serikali, ndani ya serikali ya Chama cha Mapinduzi wanaweza kaondoa watu wote wakaingia wengine wapya. Wale wanalipwa mishahara, wanalipwa marupurupu, wanalipiwa gharama za serikali. Sisi kwetu huko kwenye upinzani watu wanajitegemea, watu wanajitolea. Hao watu wa kujitolea unawapata wapi? Wenye hiyo courage. Hao watu wa kujitolea time, skill, uwezo wao, nguvu, muda, unawapata wapi? Kiasi gani? Ni wangapi miongoni mwetu tuko tayari? Sasa kwa nikirudi kwenye sali zako, wenye chama chao wanaamua. Na mimi obvious itafika wakati hata kama ningetamani kuendelea na hiyo dream yangu, itafika muda nitaondoka tu, ikifika hatimaye wakati wangu nitaondoka. Lakini always hata transition, taasisi vile vile hata inapotaka kumbadilisha kiongozi wake inaonyesha ukomavu wake. Ukomavu wa taasisi, mnapotaka kumbadilisha kiongozi, mnataka kumbadilisha yeyote miongoni mwenu, kuna njia za busara, za akili, za kumuondoa kiongozi na kumuingiza mwingine, ili kuhakikisha legacy ya chama inaendelea, legacy ya kiongozi inaendelea, mnajengana katika wajibu huo.
Hii kuna mazingira ambayo unakaa sasa hivi ukiwa peke yako unajiuliza hii imeanza lini? Yaani na sijui kama unanielewa. Yaani nachukua hiki kifungu cha mwisho cha maneno unaposema kwamba chama kinapotaka kubadilisha watu wake, yani kinapitia mchakato taratibu kutengeneza busara na hekima. Kwenye hii linalotokea sasa hivi, kuna wakati unakaa peke yako unasema huu moshi ulianza. Yani kuna namna ambayo ukimwangalia Mheshimiwa Heche, ukimwangalia Mheshimiwa Lissu na wengine ambao pengine hawajajitokeza bado, kuna time unajaribu kurudi nyuma kusema au ndio maana pale ilikuwa vile. Najaribu kutaka kujua kwamba pengine wenzio walianza mapema lakini hawakukupa alama, alafu sasa hivi ndio wanaibuka.
Amekutana nayo juzi.
Hicho cha kwanza, lakini cha pili nitakiunganisha hapo. Mimi napata taabu sana, na napata taabu kwa sababu inavyoonekana ni kama vile uchaguzi ndo sasa utuambie huwa unaushika wewe mfukoni. Kwa nini watu wanaliogopa sanduku?
Okay, atakuja atujibu mheshimiwa baada ya dakika chache. Good morning. Hii ni Power Breakfast.